Kuna vitu vichache tumeviona wakati tunazunguka katika mikoa ambayo tumepita na bado kuna mingine tutaendelea. Tumeona kuna ushirikiano mdogo sana kati yenu na taasisi nyingine ambazo zinahusika na ununuzi wa umma, na imesababisha nyie mlioko humu ambao mnatakiwa kusajili hivyo vikundi hamjui kwamba kuna hela kwa ajili ya makundi maalum. Na matokeo yake hata kama tutapiga makelele kusema kwamba fedha zipo na zimetengwa, kwa kuwa bajeti ya ununuzi trilioni 30, na kijana alipokuwa anazunguka aliwaambia kuna asilimia 30 ambayo ni kwa ajili ya ununuzi. Ukienda kwenye halmashauri hii sio ile asilimia 10 ya vijana si ngapi, sio yenyewe. Hivi ni vitu viwili tofauti. Hii inahusika na ununuzi, chochote kinachonunuliwa kuna upendeleo maalum, preference kwa makundi maalum. Baadhi ya vikundi vimekuwa vinapata. Juzi alikuja mmoja baada ya kampeni hiyo, akatoka hapa Dodoma akaja kwetu pale, anasema mbona mimi nilikuwa nimejaza nikaomba na tenda, mbona sikupewa? Tukaingia kwenye mtandao tukakuta ameitwa mara tatu, hajui kama anastahili kwenda. Mara tatu ameitwa akachukue fomu kwa ajili ya kupata kazi. Vikundi maalumu hivyo ndio vinavyotakiwa TANROADS awapatie kufyeka barabara, sio ampe mtu yeyote eti mkandarasi wa kawaida akafyeke. Ni vikundi maalum, hata vijana watashindwa kufyeka barabara? Haiwezekani. Leo hapa mnakula chakula, ilitakiwa huyu anayetoa hiyo tenda ambayo ni wizara yetu hii ya maendeleo iwape vikundi maalum. Opportunity ziko nyingi, lakini wenzangu huko shida. Lakini pia tulichojifunza katika mikoa saba, kuna vikwazo vya usajili katika vikundi hivi. Wasajili ni nyie. Wengine tulikoenda wanawaambia nenda kwenye kata, kata haisajili kikundi hiki tunachotaka. Unasajili wewe afisa maendeleo ya jamii. Kata wanamtambulisha kwako, mtaa unamtambulisha kwako, wewe ndiye msajili. Na tunafikiri ni vema tuje kwenu ili pamoja hivi tupate ufumbuzi, kwa sababu fedha zipo lakini hazitumiki. Na kama kuna kitu ambacho mnafikiri tunaweza tukafanya sisi PPRA na wizara yetu ya maendeleo ya jamii, tukae pamoja tuhakikishe haya makundi maalumu yanafanikiwa kupata tenda hizi. Baada ya kusema hayo, nahitaji kuwaonyesha uzito au ukubwa wa fursa tulizonazo. Preference hii ni kubwa sana, ili tuone sisi na nyie tunaweza tukafanya nini ili kufanikisha jukumu hili, kwa sababu vikundi nilivyo navyo 195 ni vichache sana. Mkoa ambao umejitahidi kidogo, lakini kwa wingi wa watu wake ni kidogo, ni mkoa wa Dar es Salaam, vikundi 36. Lakini kwa mkoa ule na wilaya vikundi hivi ni vichache. Na msajili ambaye ninatakiwa kufanya naye kazi ni nyie. Tumeenda wilaya moja akatukatalia, anasema tunamletea kiburi. Sasa mimi sina sababu wala siji kuomba mnilipe, ni kukufacilitate wewe utusaidie. Tunapokuja tunahitaji wewe, kwa sababu usitaki mimi nikimtuma huyu kijana nikulipe per diem. Mimi huyu anachoweza kukupa kama ni nauli, kama umetaka 30,000 atakupa, lakini kukupa per diem hawezi, kwa sababu uko mkoani kwako, hakuchukui nje ya wilaya yako. Alafu wewe ndio unatakiwa uonyeshe vikundi maalum kwamba vipo vingapi. Wakuu wa mikoa wachache wale tulipita wametusaidia sana sana, wakuu wa mikoa. Lakini watendaji wenzangu, mimi mwenzenu bado mtendaji, watendaji wenzangu mko so reluctant. Sisi tunapaswa kumsaidia mama Mheshimiwa Rais, lakini tuna mama pia waziri hapa. Mimi na nyie tunataka tuwasaidie hawa, kila ambacho tunachokitaka kukifanya kwa vikundi maalum kifanyike.